Ukikuta tochi yako inakwambia hiki ni kinyesi usichukue, uchukui au unachukua? Umedondosha mia usiku, mia yako umedondosha kwenye giza, unapomulika na tochi ukaona mia yako hii huku, afu kuna kinyesi cha ng'ombe, utafanyaje? Utachukua kile kinyesi? Uchukue. Utachukua nini? Utachukua mia yako uliodondosha. Ndio hivyo hivyo pia tunaambiwaje? Alhikmatu dhalatul mu'mini ainama wajadaha akhadhaha, sheria ya dini imempotea muumini. Yaani muumini hapo ulipo umepotewa na sheria yako ya dini, huijui. Kwa hivyo utakapoikuta ichukue. Umepotelewa wewe, kama umepotelewa na mia, unapotafuta na tochi yako kuona mia yangu kumbe ndio hii, iki huku kinyesi ukichukui, hivyo hivyo ndio dini yako imekupotea wewe. Kwa hivyo unapoikuta, ndio hii hapa, kumbe Mtume amesema hii ndio dini, ichukue hapo hapo, achana na kile kinyesi usikichukue. Hakadhani ndio maana Allah akasema sirajan munira. Sasa tuwe makini hapa, tupachukue vizuri hapa kwamba Mtume ni taa yenye mwanga inatuangazia. Sasa kwa nini tochi inapokumulikia kinyesi na shilingi 100 yako uliondosha, unakubali kuchukua mia ukata kile kinyesi, lakini tochi hii ya Allah subhanahu wa ta'ala aliyoisifu inapokumulikia kwamba kweli wewe umetingwa na matatizo, lakini tochi yako inakwambia hapana, usiende kwa mganga, wewe unakataa, hapana bwana, mbona tochi hii uiamini? Yaani limadha, kwa nini sasa tochi hii umeikubali kwa kuonyesha mia yako hii hapa, ukusema mimi nachukua hiki hiki cha huku. Wewe si dini imekupotea uijui, au kuna anayefahamu dini yote? Si Allah anasema mmezaliwa kutoka katika matumbo ya wazazi wenu mkiwa hamjui kitu. Kwa hivyo kila unavyojua, kile unavyokuwa ndio unajua hivyo. Sasa mbona ukiambiwa hili hapa ndio Mtume sallama alilolisema, na maana ndio yako imekuelekeza hivyo, basi mbona mimi sijai kuyasikia, sijai kuyaona? Kwani umesahau kwamba Allah amesema wewe umezaliwa hujui kitu? Ndio hujai kuona sababu hujui kitu, ndio umejua leo, ndio umeona leo, chukua hiko. Mbona ikataa hii tochi? Kwa hivyo hii siraja munira, tochi yenye mwanga, tuifanyie.